Tokea zamani Yanga anaitaka huyu. Inawezekana muda mwingine tunapocheza na Yanga anapokosa magoli anakosa kusudi huyu.
Bana, kutokea uwanja wa New Amaan Complex, hapa tulipo ni nje ya dimba hili ambapo siku ya kesho mchezo kati ya Young Africans na timu ya Simba unakwenda kupigwa katika viwanja hivi vya New Amaan Complex, ambapo ni mchezo wa ngao ya jamii. Mchezo huu wengine wameita dabi ya Kariakoo, wengine pia wameita Kizimkazi dabi, ambayo inapigwa katika viwanja hivi vya New Amaan Complex. Tuko hapa na mashabiki mbalimbali kwa ajili ya kuzungumzana kuhusiana na mchezo huo, ambapo mashabiki wa Simba walikuwa na kuzungumzia mara baada ya Young Africans kumsajili Selemani Mwalimu, lakini pia nao mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamba kuhusiana na mchezaji huyo ambaye wamemchukua, lakini pia mashabiki wengine walikuwa na malalamiko yao kuhusiana na mfumo wa kukata tiketi katika viwanja hivi vya New Amaan Complex. Haya ndiyo maoni ya mashabiki wa Yanga na Simba kuelekea mchezo wa kesho nje ya viwanja hivi vya New Amaan Complex.
Lakini utaratibu huu wa tiketi mimi sijaupenda kabisa. Kwa sababu wao wanakuambia lazima utie email. Vichwa vibovu kama hivi, email utaikumbuka miaka gani ambako kunaiweka wewe mule? Hasa leo umetuvuruga zaidi, huku Simba washatuvuruga na wao hawa TFF ndio wanazidi kutuvuruga. Sisi tushazoea kukaa huko, unakuja zako unakata tiketi unaondoka. Ndio wanakuja kutuvuruga kama hivi na wao. Simba tuna uongozi mmoja wa uongo kabisa, haijawahi kutokea uongozi wa uongo kama mara hii. Kwa sababu Selemani Mwalimu hatujaumia sisi kuondoka. Kilichotuumiza ni ule uongo. Ina maana gani kumtambulisha? Kumtambulisha Selemani Mwalimu kwamba tayari ni mchezaji wetu halali, alafu mwisho wa siku gongo wazi wanakuja wanapita naye, maana yake nini? Hatujaumia kabisa kuondoka Selemani Mwalimu, tumeumizwa na uongozi wa uongo. Alafu eti tunataka kumpata Feitoto. Tutaamini vipi sisi? Walisema washamalizana naye na Selemani Mwalimu mwenyewe kasema kama tayari tushamalizana, mimi niko Simba na nitakuwepo 2026 2027. Sasa uongo umetoka wapi? Ehe, hicho ndio kilichokuwa kimenikera mimi. Lakini inaonekana bwana huyu bwana mkubwa huyu Selemani Mwalimu tokea zamani Yanga anaitaka huyu. Kwa sababu huwezi kuwa na mwanamke kwamba mwanamke upo naye wewe alafu akaja mtu fast akamchukua. Ilikuwa tokea zamani yule mwanamke anamtaka. Na huyu bwana mkubwa anaonyesha kwamba Yanga ilikuwa anaitaka. Hii ni sababu tu. Lakini kiukweli huyu Yanga ilikuwa anaitaka. Na inawezekana muda mwingine tunapocheza na Yanga anapokosa magoli anakosa kusudi huyu. Kwa sababu ilikuwa ile timu anaitaka. Lakini uko anapokwenda laana zetu wana Simba zitamfikia huyu. Atajuta, atarudi huku huku kama alivyorudi Chama.
Utaratibu wa tiketi kwanza una usumbufu, kwa sababu wananchi wengi wanaondoka kwa kutokana na utaratibu huo ulivyo, unawasumbua wananchi kwa sababu wengine wanatumia simu ndogo. Je, mtawasaidiaje katika hao watu? Kwa sababu ingekuwa kama kawaida tulivyozoea kuchukua kadi na kununua. Sasa hivi wengine wa maskini hatuna simu kubwa, tutafanya nini katika hali kama hii? Tutapoteza, kwa sababu si wananchi tulikuwa na shangwe, shangwe kubwa, watu wengi watakuwa waje hapa, lakini sasa utaratibu wa huu umetushinda. Kwanza cha kwanza wana Simba wengi wameumia sana kumuona Selemani Mwalimu akichezea Yanga. Umeona? Sisi ni furaha ndio, kwa sababu wenyewe walikuwa wanamtegemea, lakini sio mbaya, lakini watani wetu watafanya nini? Na sisi tumefanya hilo, sijajua wamekusudia nini, kwa sababu watu wa Simba wameumia sana, roho zao zimekereketa sana mpaka sasa hivi watu wengine hawezi kuhudhuria hapa kwa sababu wamemkosa Selemani Mwalimu, kwa sababu sie furaha yetu, hata wakiangalia furaha yetu watatuonea aibu sie.
Mpira ni dakika 90, lolote linaweza likatokea kwamba ni Simba au Yanga, yoyote atakayecheza vizuri ataondoka na matokeo, kwa sababu wote wana vikosi vizuri na wachezaji wengine bado wapya, wengine timu bado haijapatikana muunganiko, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na atakayecheza vizuri ataondoka na matokeo yaliokuwa vizuri. Morali ipo kwa sababu wachezaji wengi washaondoka, waliondoka akina Okwi, waliondoka akina Jonas Mkude, waliondoka akina Shabalala. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu.